Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea kuadilishana na kujuzana na kufahamishana katika mabora na matukufu ambayo yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala na yale ambayo yanayoonyesha uhakika, uzuri na ubora wa dini yetu biidhnillah tabaraka wa taala. Leo tutakwenda kutazama siri nzito ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika adhana, na bila shaka utapoyafahamu haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, hii adhana ambayo wewe unaweza kumsikia muadhinu yuadhin, kwa maana muadhinu akiadhini na kuwaita watu waende katika sala khamsu marati yaumiya, mara tano kwa siku. Ili adhana kwa maana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammada rasulullah, ashhadu anna Muhammada rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Bila shaka ukitazama hii adhan biidhnillah tabaraka wa taala, Allah ameijalia idha qumna bihisabi adadi kalimati aladhan, tutapoanza kuhisabu idadi ya maneno ambayo yaliyoitengeneza adhana hii ambayo wewe unaisikia mara tano kwa siku, ambapo muadhinu anaadhini ili kuwaita watu kwenda katika sala kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Ukianza kuhisabu, je, hii adhana ina maneno mangapi? Kadhalika katika hali ya namna hiyo, saufa najid 50 kalima, bila shaka tutakuta katika adhana hii ambayo inayowaita Waislamu waende kuswali mara tano kwa siku, utaikuta adhana hiyo imetengenezeka kutokana na maneno ambayo ni maneno 50 yaliyotimia. Sasa nini maana ya kuwa na maneno 50 yaliyotimia? Nahnu na'lam anna alhasanata bi'ashri amthaliha. Bila shaka sisi kama Waislamu tunafahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala, mwanadamu anapofanya jambo moja basi hulipwa mara 10 katika kila moja la wema ambalo analolifanya mwanadamu katika mazingira kama haya. Faidha kana aladhanu yatimu kullu yaumi khams marrat au khamsa marrat, iwapo kama adhana ambayo tunayoisikia kila siku Muislam anaitwa kwa kutumia adhana kwenda kumwabudia Allah, ikiwa inafanywa mara tano kwa kila siku, basi idhan ashru fi khamsi al khamsin, maana yake 10 katika kila tano, tunapata maana yake ni 50 biidhnillah tabarak wa taala. Hii 50 hiya kalimatul adhan, ndiyo idadi ya maneno ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia yanapatikana katika adhana biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka nikubainishie siri nzito ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika adhan, adhana ambayo kwa mujibu wa Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, ya kwamba yoyote yule ambaye alusibiwa na athari na hatari ya kishetani, kama itatolewa adhana, Biidhnillah shetani walahu khassas, atakimbia hali ya kuwa akiwa ni mdogo mno, walahu hasasun, akiwa ni mdogo mno, akiwa ni dhalili katika hali ya aina yake. Na lengo la msingi uone siri ya adhana, lakini kadhalika uone mabora na matukufu Allah aliyoweka katika adhana, na mwisho wa siku ni adhana gani yenye utaratibu gani ambayo kwayo kama ikifanyika biidhnillah tabaraka wa taala, shetani hawezi kukaa mahala hapo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tumefahamu ya kwamba adhana ina maneno 50, na maneno 50 ni tadhif, ni zile mudhaafati za mema ambayo anaweza kuyafanya mwanadamu, kila jambo moja akaunganishiwa mara kadhaa, 10 10 10, matokeo yake tukaenda katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Ukisoma katika Suratul An'am, Allah tabaraka wa taala ameeleza man jaa bil hasanat falahu ashru amthaliha, yoyote yule ambaye atakayefanya mambo mema, mambo mazuri, basi huyu mwanadamu atapewa mara 10 zaidi kutokana na mema anayoyafanya. Wa man jaa bisayiat fala yujza illa mithlaha, lakini yoyote yule ambaye atakayefanya mambo mabaya, namna anavyotupenda Allah tabaraka wa taala, labda mwanadamu akafanya matendo mabaya, basi atalipwa kutokana na mfano tu lile baya aliyofanya. Maana yake kama utafanya baya moja utaandikiwa umefanya baya moja, lakini kama utafanya jema moja utaandikiwa umefanya mema 10. Allah tabaraka wa taala bila shaka anatupenda sana. Wahum la yudhlamun, na hao wanadamu ambao wanafanya mambo mazuri bila shaka hawatadhulumiwa naye Allah tabaraka wa taala. Hata anna nabiya sallallahu alayhi wasallam akada hadha al-amra, mpaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama naye ameliwekea mkazo suala hili katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama indama furidat as-salatu hiya khams wa hiya khamsun, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, pindi ambapo ilipofaradhishwa sala tano, basi sala hizi tano zimepewa daraja ya kiwango cha sala 50. Tunaona maajab na muujiza mkubwa ya kwamba adhana limekusanya maneno 50 ambayo yakiashiria ule ubora wa sala, ambayo kadhalika lengo la sala ilikuwa mwanzoni kabisa imefaradhishwa takriban mara 50 biidhnillah tabaraka taala. Nini maana yake? Liannahu yudhaafu al-ajru bimithli bi'ashri amthaliha, kwa sababu maana yake ya kwamba malipo hutawanywa, malipo huongezwa kwa mwanadamu kwa kiwango cha aina 10 kutokana na mfano wake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu yangu, twende vizuri ili uone maajabu ya siri nzito ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka katika adhan, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na ukiyajua haya bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Utasema ya Rab, bila shaka haujaumbwa haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde na utunusuru kutokana na shar na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam ya Rabbal alamin. Ikhwani, ndugu zangu, katika maajab kalimatul adhan, neno hili la adhan, swali la kujiuliza, kam marra dhukirat fil Quran, ni mara ngapi maneno haya yametajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Quran? Ona maajab min ajaibi alquran anna kalimati bimaana aladhan, ya kwamba katika muujiza na maajabu makubwa Allah aliyoweka ndani ya Quran, ya kwamba neno adhan, kwa maana kalimat adhan pamoja na zile mushtaqati zake, mathala mfano adhan, adhana, yani neno adhana katika Quran imetajwa katika Quran takarrara marratain, limejirejea mara mbili. Neno adhana katika Qurani limejirejea mara mbili. Wa kalimatu muadhinu, na neno muadhinu ndani ya Qur'ani nzima takarrarat marratain, limejirejea mara mbili kadhalika. Wa kalimatu adhin, na neno adhin bifi'li al-amri, kwa kitendo cha kuamrisha, kadhalika uridat marratan wahida, neno hili Limetajwa ndani ya Qur'ani mara moja. Yani neno adhin bi fi'li al-amri limetajwa ndani ya Qur'ani mara moja. Wayakunu almajmu' khamsa marrat, lakini kadhalika ukikusanya hizi mara namna zilivyotajwa utapata maneno haya yenye ishara ya adhana ndani ya Qur'an yametajwa khamsu marrati, yametajwa mara tano. Lakini kadhalika na Muislam katika kila siku anaitwa kwa kutumia adhana biidhnillah tabaraka wa taala, anaitwa kwenda kumwabudia Allah tabaraka wa taala khamsu marrat, anaitwa mara tano kwa idadi ile ile ambayo Qur'ani ilivyotajwa neno adhana na mushtaqati zake ndani ya Qur'an ambazo ni khamsu marrat. Subhanallah, bila shaka ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Allah, ya Rabb, katika hali ya namna hiyo ya Allah tunakuomba tulinde kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Ikhwani, ndugu zangu, twende tukaone siri nzito ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika adhan, ili wewe unaposikia muadhinu anaadhini, inyanyuka haraka mahala ulipo, nenda masjid kamwabudie Allah, kwa sababu kuna siri kubwa na nzito ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika adhan, ambao ni wito wa kumwita Muislam aende kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika tunasema hurufu lughati al-arabia 28 harfan. Kadhalika maajabu mengine ya adhan ya kwamba ukitazama hurufu zinazotengeneza lugha fasaha ya Kiarabu kuna harfu 28. Yani hurufu zinazotengeneza lugha fasaha ya Kiarabu 28 harfan, ni harfu 28. Lakini hapa kuna swali la msingi, kam huruf ila yani kam harfan ustukhdima min hurufi lughati al-arabiyya fi al-adhan. Sasa ikiwa kama hurufu zinazotengeneza lugha ya Kiarabu ni harufu 28, ni harfu ngapi ambazo kwazo zimetumika katika hurufu hizo kutengeneza ile adhana nzima kuanzia Allahu Akbar mpaka la ilaha illa Allah? Je, hurufu ngapi ambazo zilizotumika kutengeneza adhan? Hapa utaona maajabu, utaona muujiza na utaona siri nzito Allah tabaraka wa taala ameweka katika adhan. Na bila shaka ukiyajua haya utasema dinul islami dinul fitra, dini ya Kiislamu ni dini inayokwenda sambamba na maumbile, na bila shaka maajabu yake ni makubwa. Na wallahi kama utayajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Swali la msingi, hal istukhdima kullu alhuruf 28 harfan? Hivi zimetumiwa harfu zote zile 28? Swali hili majibu hapana, isipokuwa adadu hurufi istukhdima au mustakhdamatu fil adhani 17 harfan. Tunasema idadi ya hurufu ambazo zilizotumiwa katika kutengeneza adhana nzima mwanzo mpaka mwisho, ukizihesabu hurufu ambazo zilizotumiwa katika kutengeneza adhana utazikuta ni harfu 17. Subhanallah, nini maana ya kuwa harfu 17? Bila shaka twende sambamba ndugu yangu, utaona makubwa na mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaficha katika adhana, na wallahi utaona maajabu ya Uislamu, utaona maajabu ya darsa za Kiislamu, utaona maajabu ya mazuri na mabora na matukufu yaliyo ndani ya Uislamu biidhnillah tabaraka wa taala. Adhana yote imetengenezwa na harfu 17. Sasa hizi harfu 17 nini maana yake? Tunasema adadu rakaati almafrudat fil yawmi wal laila, ni idadi maalumu ya sala tano za faradhi zilizofaradhishwa nyakati za mchana na zile ambazo zimefaradhishwa nyakati za usiku, ni idadi ya rakaa 17. Yani adhana ambayo ndio wito unaomwita Muislamu akamwabudie Allah tabaraka wa taala imetengenezwa na harfu 17, na hizi harfu 17 ni sawa na idadi ya rakaa 17 anaziswali mwanadamu zikiwa ni rakaa za fardhi katika sala tano anaziswali mwanadamu, zile zilizofaradhishwa mchana na zile zilizofaradhishwa nyakati za usiku. Subhanallah, bila shaka ukiyajua haya utaona maajab na matukufu na mabora na makubwa na mazito yaliyowekwa na Allah tabaraka wa taala katika adhana, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, twende sambamba kuyajua haya. Salatu alfajri au salatu subhi, ukitazama swala hii ina rakaa mbili, lakini kadhalika ukienda salatu dhuhri ina rakaa nne. Kwa hiyo ukichukua mbili jumlisha nne utapata sita. Lakini kadhalika salatu alasri ina rakaa nne, kadhalika ukijumlisha sita na nne unapata 10. Kadhalika vile vile salatu maghrib ina rakaa tatu, ukijumlisha 13 utapata 13. Na salatu al-isha ina rakaa nne, ukijumlisha 4 na 13 unapata 17. Subhanallah, ndiyo idadi ya maneno, idadi ya hurufu ambazo zilizotumika katika kutengeneza adhan. Bila shaka, subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Yani havijawekwa vitu hivi kwa bahati mbaya, bali dini ya Kiislamu kila jambo na kila kitu kimekaa mahala pake kwa utaratibu wake na katika hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini cha ajabu kinachoshangaza zaidi, wa adadu lhurufi lmustakhdama fil adhan 17 harfan, na idadi ya hurufu zote ambazo zilizotumiwa katika kutengeneza adhana ni harfu 17 kwa idadi sambamba kabisa na idadi ya rakaa 17 anazoziswali Muislamu kwa kila siku biidhnillah tabaraka taala. Subhanallah, nazo hizo hurufu ni harfu gani hizo 17 zilizotengeneza adhan? Harfu ya kwanza ni harfu alifi, ni alifu. Harfu ya pili allamu, ni lam. Harfu ya tatu ni ha, ni he. Harfu ya nne ni alkafu. Harfu ya tano albau. Harfu ya sita ni arra. Ya saba ashinu. Ya nane addali. Ya sita ya tisa ni annuni. Ya 10 ni mim. 11 ni he. 12 ni sin. 13 ni wau. 14 ni ye. 15 ni aini. 16 ni sadi. Na 17 ni harfu alfa, ni harfu ya fe. Hizi ndizo hurufu peke yake 17 zilizotumika katika kutengeneza adhan kwa idadi ya rakaa 17 anaziswali mwanadamu katika sala za faradhi kila siku katika nyakati za mchana na usiku biidhnillah tabaraka wa taala. Ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya kuumba haya kwa mchezo, ya Allah umeumba haya biidhnillah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannam. Ikhwani, ndugu zangu, al-adhan yarfau ala madari al-am, lakini kadhalika adhana hii anaitoa mwanadamu, kadhalika adhana hii mara kadhaa inatolewa katika muda wa mwaka mzima bila kupumzika. Hakuna hata siku moja utasema leo tunapumzika kuadhin, la, bali adhana inatolewa takriban kwa muda wa mwaka mzima, manake 12 shahra, kwa muda wa miezi 12. Wallahu tabaraka wa taala yaqul inna iddata ash-shuhur inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Tauba aya 36, Allah anasema inna iddata ash-shuhur inda Allah, hakika katika idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala 12 shahran, ni miezi 12 fi kitabillah. Hii ni katika namna ilivyoelezewa katika kitabu cha Allah, kwa maana katika kitabu cha kitukufu cha Quran, yauma khalaqa as-samawati wal ard, kutoka siku ambavyo Allah tabaraka wa taala alipoumba mbingu na akaumba ardhi, basi miezi inayotambulika kikamilifu ni miezi 12. Suratu Tauba aya ya 36. Sasa ukitazama maajabu ya adhana, kwa kuwa adhana ni katika adhana ambayo inatolewa katika muda wote wa mwaka, kwa maana miezi 12, Allah akajalia adhan maqati'i zake, kwa maana vile vipande vipande vyake ambavyo muadhin akitoa adhana anasimamia katika vipande hivyo, kuna maqati'i 12 maqta', 12 maqta', ziko maqati'i 12. Hizi maqati'i 12 zinakwenda sambamba Na hisabu ya miezi 12 ambayo inatengeneza mwaka mzima biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanallah, hakika haya hayakufanyika kwa bahati mbaya, bali ndivyo namna Uislamu ulivyo. Kila kitu kinakaa mahala pake na kinakaa kwa taratibu ya hali ya aina yake. Subhanallah, subhanaka almalikul quddus ya rabbal alamin, katika hali za namna hii biidhnillah. Lau kama utafahamu maneno haya, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Subhanallah. Lakini kadhalika cha ajabu kinachoshangaza, akhiru maqta fi hadha aladhan, anasema kadhalika mwisho wa maqta, kwa maana ile sehemu ya mwisho katika adhan, yani muadhinu anapoadhini kuna maneno yanasomeka la ilaha illa Allah. Ukianza Allahu akbar Allahu akbar, mwisho wa adhana utasema la ilaha illa Allah. Sentensi hii la ilaha illa Allah, adadu hurufi la ilaha illa Allah 12 harfa baada biadadi ashhuri sana. Kadhalika utakuta ina harfu 12, harfu ambazo ni hisabu ile ile ya miezi 12 inayotengeneza mwaka mzima biidhnillah tabaraka wa taala. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, khairu ma qultu ana wan nabiyun min qabli, anasema maneno yaliyo bora zaidi ambayo nilisema mimi na manabii waliokuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah. Ni maneno yanayotamkwa la ilaha illa Allah, ni maneno yaliyo na kheri zaidi, yaliyo bora zaidi niliyoyasema mimi Bwana Mtume Muhammad na manabii waliotangulia kabla yangu, ni maneno yanasomeka la ilaha illa Allah. Msome al-Imam al-Bukhari katika Sahihi al-Bukhari, ameeleza kwa ufasaha katika hali ya namna hiyo. Sasa hii ibara 12 harfan ina sentesi, yani ina harfu 12. Lengo la msingi ni kutazama siri nzito, asrarul ghawamid au asrarul ghamid, siri zilizojificha katika adhan. Na ukiyajua haya bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndugu yangu, kadhalika tuende tukatazame neno Allah. Neno Allah ni neno ambalo pia limetamkwa katika kalimatul adhan. Ukitazama neno Allah limeanza mwanzoni kabisa mwa adhan, na neno Allah ndilo neno ambalo linalomalizia adhan. Maana yake adhana imeanza kwa neno Allahu akbar, Allahu akbar, lakini cha ajabu ndio neno ile hilo ambalo limekuja kumalizia adhan, la ilaha illa Allah. Adhana imeanza na neno Allah na adhana imeishia na neno Allah. Nini maana yake katika hali za namna hii? Ikhwani, ndugu zangu, naomba tuende vizuri tuone siri nzito zilizowekwa katika adhan, na Allah tabaraka wa taala ajalie makubwa katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, neno Allah ukilitazama limetengenezeka katika hurufu tatu, yani alifu, lam na ha, yani limejitengeneza katika hurufu tatu. Limadha takarrar Allah fil adhan 11 mara? Lakini kuna swali la kujiuliza, neno Allah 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 limejirejea katika adhana mara 11. Kwa nini limejirejea neno Allah mara 11? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa ukihesabu neno Allah utakuta limejirejea katika adhan 11 mara, mara 11, liannahu huwa aladadu alwahidu fil arqam. Sababu ya kujirejea mara 11 kwa sababu namba 11 ni namba ambayo haigawiki kwa mbili, ni ishara ya kwamba huyu anayetajwa Allah tabaraka wa taala huwa alwahidu alahadu samad, ni mmoja kwa umoja wake, hana uwili, na yeye ndio mkusudiwa katika hali za namna hiyo biidhnillah. Ndio maana neno Allah likajirejea mara 11 katika adhana nzima biidhnillah tabaraka wa taala. Ni kana kwamba Allah tabaraka wa taala alikuwa anataka kuambia watu innahu huwa alwahidu alahadu samad, ya kwamba yeye ni mmoja wa pekee, hakuna mwingine ambaye atakayejichomeka na kujiingiza katika sala la uungu, bali atabaki ni yeye Allah tabaraka wa taala.
Pekee, na ndio maana adhana ikarejea neno Allah Allah takriban mara 11 pekee biidhnillah tabaraka wa taala. Angalia maajabu makubwa ndugu yangu katika adhana na siri nzito alizoziweka Allah tabaraka wa taala katika adhana, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hurufu Allah mahi, hizi hurufu zotengeneza neno Allah ni zipi hizo? Tunataka tuzijue ili tuone maajabu ya aina ya pili yanayopatikana katika jina hili na maajabu mazito yanayopatikana katika adhana biidhnillah tabaraka wa taala. Ismullah murakkabu min thalathati ahrufin abjadiyya. Tunasema neno Allah, jina la Allah linalotamkwa Allah ni jina ambalo limeambatana au limeungana na harfu tatu miongoni mwa hurufu za abjad, yani hurufu alhijaiya, katika hurufu za alfabeti katika lugha ya Kiarabu. Hizi hurufu tatu hiya alif, nayo ya kwanza ni harfu alalifi, ni alifu. Ya pili allamu ni lam, na tatu ni alha, ni harfu he. Yani hii ni harfu ambazo ndizo zimetengeneza neno Allah. Allah ni harfu tatu tu, alifu, lam na he, linatengeneza neno Allah. Twende ukaone maajabu makubwa Allah tabaraka wa taala aliweka katika adhan, ili kadhalika uweze kuona mambo makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, la yastatiu ayu linsan mahma balagha min ilmihi an yastakdima hurufun min ismihi. Haya hurufu hizi, cha ajabu kinachoshangaza, yani hizi harfu tatu alifu, lam na he, ndio hurufu ambazo zinazotengeneza sentensi inayosomeka la ilaha illa Allah. Ni harfu tatu tu ndizo ambazo zimejenga sentensi hii la ilaha illa Allah. Ukihesabu hurufu zote zinazopatikana katika sentensi hii utakuta ni harfu tatu, ni alifu, lam na he. Alifu, lam na he, ambazo hurufu hizi zinatengeneza neno Allahu. Allahu ndizo ambazo zimetengeneza neno la ilaha illa Allah. Angalia maajabu makubwa yanayopatikana katika hii adhan, alafu nije nikupe siri nzito namna gani unaweza kuitumia adhan kufukuza mashetani katika maeneo yetu, ili tubaki salama, tuwe na nguvu na afya tele biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna mambo makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameweka katika adhan na ameyaficha katika jina hili Allah. La yastati'u insan an yuallifa jumlatan lughawiyatan mu'abbaratan min thalathat ahrufin, hakuna mtu yoyote hata awe ni fundi wa balagha au fundi wa lugha kiasi gani anaweza kutengenezea sentesi katika harfu tatu zinazoashiri jina lake yeye mwenyewe, sentesi yenye kuleta maana na iliyokwenda shule. Hakuna yoyote anayeweza kulifanya hilo, lakini tumeliona hili limefanyika kwake Allah tabaraka wa taala, ambaye ni umuumba mbingu na ardhi. Bila shaka ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Lakini cha ajabu ukitazama katika maneno haya, lau qumna biaddi huruf au harfi alif fi aladhan, kama tutachukua juhudi za maksudi kabisa kuanza kuhesabu alifu zipo ngapi katika adhana nzima, alifu yani zile alifu ziko ngapi katika adhana nzima, lakini kam marata uridat fi kulli aladhan, ni mara ngapi hizi harfu kwa maana alifu zimetajwa mara ngapi katika adhana nzima? Saufa najid, bila shaka tutakuta katika hali ifuatayo, takarrarat hurufu ismi Allah, tutakuta zimejirejea rejea hurufu za jina linalotengeneza neno Allah katika adhana yote, tutakuta hurufu hizi zimejirejea takriban katika hali ifuatayo. Alif, tutakuta alif katika adhana nzima imejirejea rejea takriban mara 47. Yani alifu, ukihesabu alifu zilizomo katika adhana utazikuta zimejirejea mara 47. Lakini kadhalika allamu, lamu ambayo kadhalika ni katika hurufu zinatengeneza Allahu, lam nayo utaikuta imejirejea katika adhana nzima Utajikuta imejirejea takriban mara 45. Angalia maajabu hapa, nataka uone mazito yaliyowekwa na Allah na siri hatari iliyo ndani ya adhana na namna ambayo wewe unaweza kuifahamu adhana kuanzia leo. Ni kitu bora, ni kitu ambacho kina muujiza na maajabu makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Lamu zipo katika adhana, ukihesabu utagundua kuna lamu 45. Lakini kadhalika alha, hizi he kadhalika utagundua ndani ya adhana nzima utakuta he zimejirejea mara 20. Majmuu hadhihi alhuruf, ukijumlisha hurufu hizi kwa namna zilivyo, maana yake zile hurufu zinatengeneza neno Allah ambayo ni alifu mara 47, lamu mara 45 na ha na he mara 20. Majmuu hadhihi alhuruf, ukikusanya au ukajumlisha hurufu hizi utapata 20 jumlisha 45 jumlisha 47 wausawi, majibu yatakayokuja yatakuwa ni 112 harfan. Maana yake hurufu hizi ambazo zinatengeneza neno Allah katika adhana nzima biidhnillah zimejirejea mara 112. Harfu hizi zinazotengeneza neno Allah katika adhana nzima zimejirejea mara 112. Ismullah ambayo ni ismu ya Allah tabaraka wa taala, urida awal marra fil Quran, yani imetajwa mwanzoni katika Quran na ndiyo ambayo inafungia neno la adhana mwishoni mwa adhana. Harfu zake zimetajwa ndani ya adhana nzima mara 112. Nini maana yake? Hapa naomba twende vizuri ili kadhalika uone maajabu makubwa ya Allah tabaraka wa taala ameweka katika adhana, na wallahi kama utayajua haya utaweza kuiona manfaa ya Qur'ani duniawia wa ukhrawi. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwa maana manfaa ya Qur'ani ni akhera peke yake. Subhanallah, nyinyi mmefeli ambao mna hisia za namna hii. Manfaa ya Qur'ani yanaanzia hapa duniani na tunakwenda nayo na kusafiri nayo mpaka katika maisha ya akhera biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ukitazama katika Qur'an, Qur'ani nzima Allah amejalia ina sura 114. Qur'ani nzima ina sura 114. Sasa nini maana ya kupatikana idadi ya maneno ya hurufu hizi zilizotengeneza neno Allah katika adhana zikawa ni hurufu 112 wakati Qur'ani nzima ina sura 114? Sababu ni hii hapa, na maajabu ni haya hapa, na siri ndiyo hii ambayo nakupa leo ndugu yangu uweze kujua, na bila shaka ukiyafahamu hayo utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tunasema katika mazingira kama haya tutatazama Qur'ani nzima. Ndani ya Qur'ani nzima utakuta maneno Allah fil Qur'an kuanzia katika suratul Fatiha ila akhir suratul Ikhlas, mpaka katika suratul Ikhlas ni sura 114. Adadu suwarul Fatiha ila al-Ikhlas. Lakini kadhalika ukisoma idadi ya suratul Fatiha mpaka katika suratul Ikhlas utakuta ni idadi ni sura 112. Yani ukianza kuhesabu sura zote za Qur'an kuanzia katika suratul Fatiha mpaka unafika suratul Ikhlasi utakuta ni sura 112. Suratul Falaq wa suratul Nas lam yudhkar fiha ismullah. Cha ajabu suratul Falaq, kwa maana qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi, ndani ya sura hizi kama utazitazama vizuri utazikuta ndio sura pekee ambazo ndani yake halikutajwa neno Allah, halikutajwa neno Allah, ambayo kwa kuwa ndani yake ni sura ambazo hazikutaja neno Allah, zilizobakia zote zimetaja neno Allah ndani yake. Kwa mazingira kama haya tunasema sura 112 zote zimetaja neno Allah, na ndiyo hikma ya Allah tabaraka wa taala kuweka harfu 112 zinazowakilisha jina la Allah ndani ya adhana, na zikabakia harfu mbili ambazo ni sawa na sura mbili ambazo zenyewe sura hizo hazina dhamana ya kubeba neno Allah, ambayo ni suratul Falaqi na suratul Nas.
Twende vizuri, utaweza kubaini maajabu makubwa biidhnillah tabaraka wa taala katika hali za namna hiyo. Huu ni muujiza, haya ni maajabu, na hii ni siri nzito ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka ndani ya adhana. Ikhwani, ndugu zangu, nikimalizia kwa haraka haraka katika maajabu mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Qur'an, ameyaweka Allah tabaraka wa taala ndani ya adhan, ili kadhalika utapoyajua haya useme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika muujiza Qur'ani, adhan kwa mwaka inatolewa takriban mara 1800, yani muadhin wanaadhini ndani ya mwaka mmoja mara 1800. Nini maana ya mara 1800? Ndugu yangu, naomba twende sambamba katika darasa linalofuatia ili kadhalika uone siri nzito, na hapo ndipo tutakwenda sasa kufunza kikamilifu biidhnillah namna gani unaweza kuitumia adhana kufukuza mashaitani, kuondosha mashaitani. Ni tofauti na jinsi ambavyo wewe umeelewa ya kwamba adhana unakaa tu Allahu akbar Allahu akbar, mashaitani waondoke. La, kuna siri kubwa, kuna maarifa makubwa, kuna utaratibu uliokuwa bora. Fuatilia sana darasa zetu, Allah atajalia kila alkhairi, utaelewa makubwa na mazuri biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.